Alikuwa anataka kumtoa kafara mtoto wake, hicho ndo kilichomkwaza. Mengine yote aliyavumilia, lakini hilo ndo limemshinda kwa kweli. Kidogo hajaniambia mengi, si unajua mi bado sijafikia umri wa kuniambia mambo mengi, aliniambia tu kidogo. Kweli wameachana. Shida ni kwamba si unamjua shemeji yangu mambo mengi, ana wanawake wengi, akienda huku yani hivyo. Kwa hiyo hicho kitu kinamkwaza dada yangu, ni vile tu amevumilia sana kwa muda mrefu. Kilichokuja kumkwaza kikubwa, alikuwa anataka kumtoa kafara mtoto wake, hicho ndo kilichomkwaza. Mengine yote aliyavumilia, lakini hilo ndo limemshinda kwa kweli. Kwa nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, hebu rudia tena watu waweze kusikia vizuri.
Ndio hivyo, yani alikuwa anahitaji kumtoa kafara mtoto wake huyu. Zuchu akajiuliza, si ana watoto wengi, kwa nini asitoe wengine? Kwa nini wa kwake? Hicho ndo kinachomwazisha zaidi na kumkasirisha. Alinidokeza tu kidogo, hajaniambia mengi.
Kwa hiyo Diamond kwamba anataka kumtoa mtoto wa Zuchu kafara tena.
Eh, anataka amtoe kafara. Unajua mambo yake yale, bila damu za watu hayaendi.
Mambo gani ambayo unafahamu labda?
Mambo ya Freemason, si unajua tena jina haliwezi kukua bila ufilimasoni. Kwa hiyo ndo hayo mambo.
Okay. Mpo kwenye familia moja Diamond, mambo gani ambayo yanatokea kwenye familia labda na ukamuhisi kwamba ni shemeji?
Kama Zuchu kuna muda kuimba anaimba vizuri, ila sasa kuna mambo mengine hasa kiafya anakuta hayuko sawa kwa sababu ya nani? Ya Diamond. Kuta alitaka kumtoa yeye akashindwa, ndo sasa hivi kaamua kuhamia kwa mtoto. Maana si unajua ukiwa naye wewe umejipanga, mwili wako uwe imara.
Sasa tunaona bwana Zuchu, hii imekuja ghafla baada ya Diamond kufanya show, sio show tuseme, kasherehe ya mama Dangote, na tukaona kwamba Diamond ana wanawake wengi. Kwa upande wa hilo wanawake, Zuchu ashakwambia nini hasa za ndani?
Hapo kwenye wanawake, si unajua dada naye ni msiri kidogo kwenye mambo yake. Hajawahi kuniambia kwenye masuala ya wanawake, ni baadhi tu na mimi nayoyaona kupitia huko kwenye matamasha anayofanya Diamond, ninaona mambo yanavyozungumzwa, lakini yeye hajawahi kuniambia. Mimi mwenyewe tu ndo ninashuhudia kwenye mitandao, si unajua mitandao haifichi.
Wewe ambacho unachoshuhudia ni nini hasa kwa shemeji yako?
Kama hivyo anakuwa na wanawake huko anakatika, yani wanamkatikia ovyo hivyo, yani sio kitu kizuri.
Sawa. Tunaona kwamba mama yake Diamond hampendi Zuchu. Hii imekaaje kwenye upande wa familia? Hamtaki, jua kabisa inasemekana kwamba mama Dangote mwenyewe hakubali mwanaye kumuoa Zuchu. Kwa upande wa familia wa Khadija Kopa, nyie mmelikaje hili jambo?
Kwanza kuhusu kumpenda Zuchu, yani kwanza kiufupi hapendi familia nzima. Kwa sababu dada aishawahi kunichukua nikaenda pale kwa Diamond.
Kwa Diamond?
Tulifukuzwa.
Kwa Diamond au kwa nani?
Kwa Diamond pale kwa. Tulifukuza kama mbwa. Yaani sikuamini nilichokiona. Nilikaa tu siku 2. Ila vitu nilivyoviona vitu ni vya ajabu sana, na ndio maana walinifukuza, walihisi nitapeleka siri zao huko mtaani. Ndio chanzo cha kufukuzwa.
Mambo gani ambayo unaweza kushuhudia hata kidogo?
Kuna mauzauza. So poa. Ndani hapalaliki, hapakaliki. Yaani kule ndani ni shida, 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 shida. Siku 2 tu nikafukuzwa.
Sawa. Tupe mauzauza mawili au matatu ambayo unasema hili jambo aisee, siwezi vumilia, lazima niseme Watanzania wajue.
Mpaka naogopa kwanza kusema. Unajua siri za watu, sije baadaye nikafatwa saa hizi. Wewe jua tu kuna vitu vya ajabu ajabu mle ndani.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nyie kama familia ya Khadija Kopa mmeafiki Zuchu kuachana na Diamond?
Ni sawa, kwani anampa faida gani? Wewe unaona kuna faida anayoipata pale?
Eh, si mwanamuziki?
Ah, kumbe wanamuziki. Lakini hakuna yani faida anaipata Diamond sio Zuchu.
Kwa nini?
Maslahi makubwa ni kwa Diamond sio Zuchu.
Hata unaambia Zuchu pale bila mahusiano hakuna manufaa yoyote kwenye familia.
Hakuna. Hakuna hata kidogo.
Kwa nini unasema hivyo?
Si mnaona hata Watanzania mnaona, ni vile tu mnakaa kimya, lakini anajionyesha.
Lakini Watanzania wengi wanasema kwamba Zuchu ndio king'ang'a. Wewe ukikaa ushawahi kumshauri nini dada yako?
Sina cha kumshauri kwa sababu amenizidi mbali. Hata ukisema ukae naye umshauri ni atakuona tu unapiga kelele. Wapo wa kumshauri kama mama anakaaga naye chini, ambaye ndo mama mkubwa wangu, anakaaga naye chini anamshauri.
Kipi ambacho ushawahi kumshauri?
Mengi tu kamshauri, si unajua.
Na kwa nini kwenye show ya juzi Zuchu hakuweza kuja? Eh? Watanzania wanataka kujua alikuwepo wapi, anafanya nini?
Hawezi kuja pale kwa sababu hawana mahusiano mazuri na wameshagombana na Diamond, na mama Diamond kama unavyojua hampendi. Pale anaenda kufanya, anafuata nini? Hawezi kwenda sababu wameshagombana, ambaye angemfuata wamegombana naye. Mama yake ndo hawaelewani hata kidogo, pale anafuata nini? Hawezi kwenda.
Mimba ya Zuchu sasa hivi ina miezi mingapi?
Kwenye miezi na miezi 9 anakaribia kujifungua.
Watu wanasema eti kashajifungua, ni ya kweli?
Hapana, bado.
Okay. Dadako huenda akaiona hii interview, una lipi sasa kumwambia?
Namshauri tu atoke, kwani kuna faida gani anayopata? Yaani kama mimi mdogo wake, yaani ingekuwa mimi ndo yeye, sasa hizi nisingekuwepo. Cha kumshauri tu ni aondoke, atalea mtoto wake kwa sababu anaimba, anajiweza, umeelewa? So kwamba akitoka pale ndo maisha yake yatavurugika, hapana. Ataendelea na maisha yake kama kawaida na mtoto wake atakuwa. Amhudumie asimuhudumie, lakini mtoto atafanyaje? Atakuwa.
Shemeji yako kuhusu masuala ya kishirikina, wewe umeamini asilimia ngapi mpaka dakika hii?
100%.
Mia. Okay. Tumefurahi umeweza kutupa ushirikiano wako mkubwa sana. Sisi kama Chiwe TV tunakushukuru kwa kutupa ushirikiano wako.